Naam, karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Niko na taarifa kutoka Rwanda ambapo mahakama moja imemwachilia huru mpinzani aliyezuiliwa jela kwa ubakaji. Katibu mkuu wa NATO amesema kuna ishara kubwa ya kuwa China inapanga kuiunga mkono Russia katika vita vya Ukraine, lakini bunge la Russia halijaidhinisha hatua ya Putin kusitisha ushirikiano wa nchi yake kwenye mkataba wa nyuklia na Marekani. Lakini taarifa ya mwisho inasema mwaka 2022 ulikuwa mwaka mbaya zaidi kwa Somalia, na taarifa hii amesema Bwana Guterres. Karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa kwetu G24 Swahili. Taarifa ya kwanza inasema mahakama ya Rwanda imemwachia huru mhadhiri maarufu wa chuo kikuu ambaye ni mpinzani wa serikali aliyezuiliwa jela kwa miezi 17 kwa madai ya ubakaji. Christopher Kayumba alikamatwa mwezi Septemba mwaka 2021 baada ya madai yaliyotolewa na watu wengi akiwemo mwanafunzi wake wa zamani, kulingana na ofisi ya rais wa mashtaka ya umma RIB. Kayumba ambaye alianzisha gazeti la mtandao liitwalo The Chronicles aliunda chama cha kisiasa kinachompinga Rais Paul Kagame. Muda mfupi baada ya hapo, madai ya ubakaji yaliibuka dhidi yake kwenye mitandao ya kijamii na aliyakanusha. Alikamatwa na kushtakiwa kwa ubakaji na kushiriki ubakaji, lakini majaji watatu wa mahakama mjini Kigali walimwondolea mashtaka yake Jumatano ya jana, wakiamua kwamba ushahidi uliotolewa na upande wa waendesha mashtaka hautoshi. Mahakama haikumpatia Kayumba na hatia kuhusu mashtaka yote na imeamuru kuachiliwa kwake mara moja, mahakama iliamua. Kayumba ambaye mwenye umri wa miaka 49 hakuwepo mahakamani wakati wa uamuzi huo. Taarifa nyingine inasema mkuu wa NATO amesema muungano huu wa kijeshi umeona baadhi ya ishara kwamba China inaweza kuwa inapanga kuiunga mkono Russia katika vita vyake dhidi ya Ukraine na kuitaka Beijing kuachana na kile ambacho amesema kitakuwa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Katibu mkuu wa NATO Bwana Jens Stoltenberg ameambia pia AP katika mahojiano kwamba muungano huo, ingawa haushiriki katika vita, utaiunga mkono Ukraine kwa muda mrefu utakaohitajika. Alipoulizwa NATO ina dalili zozote kwamba China inaweza kuwa tayari kutoa silaha au msaada mwingine wa kivita ya Russia, amesema tumeona baadhi ya ishara kwamba wanaweza wakapanga hilo, na bila shaka washirika wa NATO Marekani wamekuwa wakionya dhidi ya hilo kwa sababu ni jambo ambalo halipaswi kutokea. China haipaswi kuunga mkono vita vya haramu vya Russia na Ukraine. Mabaraza mawili ya bunge la Russia yameidhinisha hatua ya Rais Putin ya kusitisha ushiriki wa Moscow katika mkataba wa kukagua silaha za nyuklia na Marekani wa mwaka 2010 maarufu kama New START. Alielezea hatua hiyo kama jibu la kukemea ushiriki wa nchi za magharibi unaoongozwa na Marekani kwa kuipa silaha Ukraine katika juhudi za kutetea uvamizi wa mwaka mmoja wa Russia. Putin alitangaza hatua hiyo Jumanne katika hotuba yake kuhusu hali ya taifa. Mkataba huo ambao ulikuwa unatarajiwa kumaliza muda wake kwa mwaka 2026 unaweka kikomo cha usindikaji wa zana za nyuklia kwa kila nchi. Putin alisema Russia haiwezi kukubali ukaguzi wa Marekani wa vituo vyake vya nyuklia chini ya mkataba huo, huku Washington na washirika wake wa NATO wakitoa wito kwa kushindwa kwa Russia katika vita vyake dhidi ya Ukraine. Lakini wizara ya mambo ya nje ya Russia ilisema nchi hiyo itaheshimu vigezo vya silaha za nyuklia vilivyowekwa chini ya mkataba huo. Rais wa Marekani Bwana Joe Biden akizungumza mjini Poland ambapo alikutana na viongozi wa nchi za Ulaya Mashariki wanachama wa NATO zinazopatikana na Russia, alitaja hatua ya Putin ya kusitisha ushirika wa Russia katika mkataba huo wa nyuklia kuwa ni kosa kubwa sana. Na taarifa ya mwisho ambayo inafunga kurasa leo kupitia G24 Swahili inasema katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Antonio Guterres amesema kwamba mwaka 2022 ulikuwa mwaka mbaya zaidi kwa raia wa Somalia tangu mwaka 2017 kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya ongezeko la mashambulizi kutoka kwa kundi la wanajihadi la Al-Shabaab lililosababisha vifo zaidi. Taifa la pembe ya Afrika ambapo imekumbwa na machafuko na pia nakabiliwa na ukame mbaya limeshuhudia kuongezeka kwa mashambulizi huku vikosi vya serikali na wanamgambo washirika wakiendesha operesheni kukabiliana na wanamgambo wenye uhusiano na Al-Qaeda. Guterres katika ripoti yake kwa Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa amesema mashambulizi yanaendelea kufanywa na Al-Shabaab na yamesababisha ukiukwaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa kingono na ongezeko kubwa la vifo vya raia. Katika kipindi cha kuanzia mwishoni mwa Agosti 2022 hadi mwanzoni mwa Februari 23, amesema tume ya Umoja wa Mataifa kwa Somalia imerekodi ongezeko la asilimia 159 La vifo vya raia kufikia 1059 pamoja na vifo 382, Alshababu ikilaumiwa kwa wingi wa vifo hivyo. Katika miezi ya hivi karibuni, jeshi la Somalia, wanamgambo wa KO wametwaa tena sehemu kadhaa za maeneo kutoka kwa Alshababu katika operesheni iliyoungwa mkono na washambulizi ya anga ya Marekani na kikosi cha Umoja wa Afrika. Licha ya hayo, kundi hilo bado linadhibiti sehemu mbalimbali, linaendelea kufanya mashambulizi ya kulipiza kisasi. Katika mashambulio haya baya zaidi tangu mashambulizi ya serikali kuanzishwa mwaka jana, watu 121 waliuawa katika mlipuko miwili ya mabomu yaliyotengwa kwenye gari katika Wizara ya Elimu mjini Mogadishu mwezi Oktoba. Na huo ndio mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi unaweza kutembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com. Lakini kwa taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia kwa haraka mpya, tufuatilie kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook.